Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Jinsi ya kuishi na moyo wa mkeo. Nafasi ya mke katika maisha ya ndoa ni ya kipekee mno, na pia thamani ya uwepo wa furaha yake katika ndoa yake ni ghali mno kushinda hata mlima wa dhahabu. Mke hawezi kuipata nafasi ya kujihisi amani na faraja katika ndoa yake mpaka moyo wa mume wake uweze kuwa tayari kuyaona mazuri yake na uzito wa thamani ya furaha yake. Mwanamke yeye ni pambo namba moja kwa mumewe, na pambo hilo ili liweze kutoa taswira nzuri linahitaji kuoshwa na kusafishwa kwa maneno matamu yenye faraja na mawimbi yasiyo ya hisia za dhati katika masikio yake. Yeye ni pambo la pekee. Mke wako ni pambo la pekee. Na hilo limethibitishwa katika hadithi za Mtume pale aliposema, nimependezeshwa mimi katika dunia yenu wanawake na vitu vizuri vilivyosalimika na uchafu. Na pia amesema Mtume, dunia yote ni starehe ambayo ni raha, na starehe iliyokuwa bora ni mke aliye mwema, fundi. Na ufundi wa mke ni ngumu mno kudhihirika kirahisi, bali ni rahisi kuufanya ufundi wake udhihirike na aweze kujituma katika kukukwaza au kukuliwaza na kukutuliza, sababu yeye ndiyo kazi yake kutokana na maandalizi ya mwili wake na viungo vyake alivyopewa na Mola wake. Na katika ishara zake Mwenyezi Mungu kuwa amekuambieni wenza au wake wenu kutokana na nafasi zenu ili mpate utulivu. Itambue thamani yake. Hakuna kiumbe kinachopenda kuthaminiwa kama alivyo mwanamke, na kila thamani anayopokea kwa mumewe basi huhesabiwa kama ni deni na atahitaji kulilipa kwa riba. Atakupa upendo wa thamani yako na atakuzidishia nyongeza kama asante ya kumthamini. Kudhihirisha sifa nzuri kwake. Mwanamke hupenda kusifiwa mno katika moyo wake kwa kila anachokifanya kwa ajili ya mume wake. Anapojipula, yani kujipamba ndani kwake, hutarajia kusifiwa na mume wake. Anapovaa nguo nzuri, yeye kuonyesha uzuri wa mwili wake, na mumewe au mume wake hutamani kusifiwa viungo vyake. Anapojituma kwa ufundi wa mapishi yale ya jikoni na yale ya chumbani, basi hutarajia pongezi kwa ufundi wa upishi wake. Usifie uzuri wa matendo yake, anasema Mtume. Allah amrehemu kuwa hali ya mke muumini katika pepo ni nzuri zaidi kuliko uhuru, na atakuwa mzuri zaidi kuliko huru. Yani muhurumie zaidi ya unavyojihurumia. Yani wewe uchukue muda wako mwingi wa kumhurumia mkeo kuliko unavyojihurumia wewe mwenyewe. Moyo wa mke ni mteke sana na ni wenye kwenda kwa kasi uwapo na huzuni. Mwanamke hapendi kuwa na huzuni. Mwanamke hapendi kufanyiwa huzuni. Kuwa naye karibu muda wote, mbembeleze, mliwaze, mtie moyo wa subira na uvumilivu. Hayo ndiyo mapenzi. Mapenzi ni hali ya mume kumpenda mke wake na kumwonea huruma. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi darasa lingine linalofuata. Nipo hapa kwa ajili ya kuwapa elimu na kutambua umuhimu wa ndoa zetu tunazoishi. Asante na karibuni tena siku nyingine.